Huyo ndo binadamu. Ili akamilike kwa binadamu, anatakiwa mtu awe anabadilika badilika. Hebu angalia kipindi kile mimi na maisha nilikuwa na marafiki wengi sana. Twende huku twende huku, namsaidia huyu namsaidia huyu, lakini angalia sasa hivi sina maisha yoyote, kila mtu amenikimbia. Rafiki aliyebakia ni wewe peke yako.
Kwa na mimi nahisi nitabadilika.
Nakuamini huwezi kubadilika.
Wewe muongo, wala hata uniamini.
Nakuamini 100%.
Kama kweli tupingi, tuone nani ataanza kumsaliti mwenzake.
Yeah. Kifuatacho. Mm. Mm. Ah, fumba macho.
Vipi, unaendeleaje?
Fresh tu.
Ni muda mrefu sana na ndio maana leo nimekupigia simu nije nikuone.
Nipo rafiki yangu.
Hivi wale kaka zako wapo?
Eh, wapo.
Kiukweli naipenda sana familia yenu, mna upendo. Unajua mara mwisho nimekuja nyumbani kwenu walinikaribisha vizuri sana.
Kwa unaipenda familia yetu
sana, haswa yule kaka yako mwingine.
Hiyo ndo point. Maana nitaka nishangae unapendaje familia bila hata. Kakaangu yupi?
Unajua sijakosea kukuita hapa na kukueleza hili jambo. Ninampenda kweli kaka yako na ninahitaji unisaidia kwenye hilo. Yaani naomba tu unisaidie.
Ndiyo ndugu yangu namweza, lakini swala la mapenzi ndugu yangu aliingiliwi. Ila sawa, nitajaribu kwa sababu nakujua rafiki yangu sio mcharuko na mambo mengi, nitajaribu kuongea naye. Okay, cha msingi nataka nikuulize, upo serious naye? Maana wewe ndio rafiki yangu, lakini ukimuumiza hatutoelewana. Maana kaka zangu mimi ndo roho yangu.
Sifikiri kitu kama hiko. Yaani nampenda kweli kaka yako na sifikiri kumuumiza. Niamini kuhusu hilo shoga yangu. Naomba tu nisaidie na ninakuhakikishia ukifanikiwa kuniweka pamoja na kaka yako nitakupa bonge moja la zawadi.
We. Kwa ninavyokujua wewe unipe mimi zawadi.
Kweli namaanisha. Wewe fanya hivyo afu utaona.
Serious?
Kweli kabisa, sikudanganyi.
Sasa mimi naenda kukupambania. Usiponipa hiyo zawadi Jaki, naachanisha.
Wewe usijali. Wewe hakikisha kabisa unanifanya nakuwa na kaka yako kwa hali yoyote ile, nitakupa zawadi. Umenielewa?
Sawa, haina shida. Nitaongea naye.
Ehe, kwa hiyo utamwambia lini sasa?
Eh?
Yaani ikiwezekana hata leo.
Wewe ushanituma kazi, niachie mimi. Wewe niachie mimi. Si ushaniambie? Niachie mimi.
Haya, sawa. Basi haina shida.
Nitamwambia.
Nitafurahi kama utafanya.
Yeah, mbona simkumbuki mwambe.
Vipi, mbona hai hai tena?
Mama, si umeniambia nijiandae unataka kuniagiza?
Nimesahau zee tena, si unajua. Sasa nataka uende sokoni ukanunue samaki pale kwa yule rafiki yangu Mama Vero. Umeelewana? Na ununue na mazagazaga mengine yote tuje tupike ubwabwa. Sitaki maharage, yameshanichosha.
Sawa.
Na pia uwahi kurudi.
Nitapitia kusuka, nitoka kusuka napitia kwa dada.
Yaani lazima tu ulete visababu. Haya, nenda kwa dada, nenda kwa mjomba, nenda kwa shangazi. Sawa, lakini saa 2 kamili watu wao wamekula. Sasa utajua wewe.
Haya, hiyo hela iko wapi?
Kachukue chumbani kwangu.
Na kusuka?
Hapo hapo chukua. Yaani mpaka uhakikishe umenifilisi.
Karibu Jackie.
Asante. Vipi hali yako?
Safi za huko utokako?
Yaani nilivyoiona simu yako tu asubuhi nikasema nitakuja baadaye kwa sababu nilikuwa kazini.
Yaani nilishindwa kuvumilia, nilikuwa hapa kuhusu lile jibu letu.
Sasa si uniambie umeongea naye amesemaje?
Ote akaniambia nini?
Mimi naona amekubali.
Mule mule kakubali.
We usiniambie. Yaani nina furaha huwezi amini.
So nashukuru sana, baadaye uje kumuumiza kakaangu.
Yaani kiukweli sifikiri kitu kama hiko. Niamini shoga yangu. Sasa naanzaje kumuumiza?
Sawa, mimi kazi yangu nishamaliza. Sasa kilichobaki wewe uangalie muda wako muweze kupanga muonane muongee.
Yaani mimi hata ukiniambia leo tuongee, niko tayari kuongea naye. Yaani nina furaha huwezi amini.
Ndio hivyo, kazi kwako. Hapo ndo nalisubiria zawadi yangu.
Kuhusu swala la zawadi hilo ondoa shaka. Lazima nikupe zawadi tena mara mbili ya ile ambayo niliiandaa.
We.
Nakwambia. Basi acha mimi niwahi kazini. Si unajua nimeacha kazi za watu.
Haya maiwi. Karibu.
Aya basi sawa, kwa heri.
Haya.
Ujumbe wako umefika na ndio maana niko hapa. Jackie, wewe ni mwanamke mzuri sana. Hakuna mwanaume yote atakayekuona asiweze kukutamani. Nikikuangalia kuna vitu vingi sana nafikiria hapa. Hebu naomba mkono wako. Jackie, ukiviangalia vidole vyako, iki hapa kidogo, iki hapa kikubwa, kikubwa zaidi, kidogo na cha mwisho ni kidogo. Unajua kwa nini?
Hapana, unamaanisha nini?
Hawa sasa ndo binadamu. Binadamu hawafanani. Hichi kidogo, hichi kikubwa, kikubwa zaidi, kidogo, kidogo zaidi. Ukikiangalia hiki hapa kidogo hiki kinafanana na kile kule kule. Na huyu mwenzake yule kule, na huyu mwenzake yule kule, na huyu hapa mwenzake yule pale. Unajua kwa maana gani?
Hapana, unamaanisha nini?
Maskini na maskini mwenzake, tajiri na tajiri mwenzake. Hakuna mapenzi ya mtu mwenye pesa na asiyekuwa na pesa. Una hakika kabisa unanipenda?
Kiukweli mimi siamini kwenye maneno yako. Hayo ni maneno tu watu wanaongelea kama binadamu. Mimi ninachoamini ni kwamba nakupenda sana na moyo wangu nakupenda. Kama tunapendana tunaweza tukaishi kwenye mapenzi yetu.
Kiukweli Jackie, mimi nakupenda sana. Nikiangalia macho yako ni ishara ya upendo. Siku ya kwanza sasa umekuja nyumbani, nilisikia raha sana kukuona. Nikiangalia umbile lako, sura yako, Mungu ameweza kukuumba katika pande zote zilizokamilika. Asee, wewe ni mwanamke mzuri. Kiukweli nakuomba usije ukaniumiza. Siku zote anayemchokoza mwenzake kimapenzi ndio huwaga anakuja kumuumiza. Kwa hiyo naomba usiwe kwenye kundi hilo.
Haiwezi kutokea kitu kama hivyo. Kiukweli nakupenda sana na sitegemei kukuumiza.
Sawa, kifuatacho.
Tunaweza tuka cheers.
Yes.
Usiniache chonde, si ulisema nisijali nikufanye hodari utaniumiza.
Kwetu pwani ukujali, mahaba umeyafunika. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Yako wapi? Yako wapi? Mera pyare yako wapi? Mama mapenzi yako wapi? Nimekuzoea yako wapi?
Ah, shemeji, kwanza nafurahi sana mimi kuwa na wewe hapa, kwa maana furaha yangu kubwa ni kuona kaka yangu anafurahi pia, na kwa sasa naona kabisa furaha yake umeishikilia wewe hapa.
Yaani mimi ndo nafurahi sana, yaani nafurahi zaidi zaidi na zaidi. Kwanza nafurahia uwepo wako hapa shemeji. Nikikuona wewe yani sana namuona kaka yako kabisa.
Ah, labda nikwambie tu kitu kimoja ambacho pengine humjui kaka yangu. Kaka yangu sio kama vijana wengine umri wake. Kakaangu ni mtu tofauti kabisa na unavyofikiria wewe. Sio mtu wa mambo mengi, sio mtu wa starehe sana, sio mtu wa wanawake. Kwao kaamua kuja kwako, anamaanisha mpaka anakuleta nyumbani ni kwamba anamaanisha kitu.
Kiukweli shemeji, mimi naomba nikutoe wasiwasi. Yaani sifikirii wala siwezi kumfanyia chochote kibaya kaka yako. Alafu pia naona nyie ni kama moja ya familia yangu.
Yeah, ishakuwa hivyo mpaka sasa hivi naona kabisa ishakuwa hivyo, kwa sababu umeshaingia moja kwa moja kwenye familia. Na kingine labda nikutahadharishe kitu kwa kakaangu. Kakaangu ni mtu akichukia, hakuna mtu yoyote atakaye kuja kukaa mbele yake na akarudisha mudi yake ya mwanzo. Kakaangu ni mtu akichukia, nyumba yote inaharibika pale. Hakunaga mtu yoyote wa kumsemesha kitu akaelewa. Kwa hiyo naomba uilinde sana hiyo kitu, kwa sababu mwisho wa siku hata sisi tutashindwa jinsi ya kukusaidia wewe.
Wala usijali.
Kwa hiyo hapendagi watu waongo, anapendaga ahadi zake ambazo anapewa ziwe za ukweli, kwa sababu yeye pia ni mkweli. Kwa hiyo naomba wewe uilinde sana hiyo kitu. Nafikiri hata kaka yangu kama anayasikiaga haya atakuwa na enjoy sana. Na kingine pale nyumbani una kipenzi chako kingine, sijui unaelewa hicho, sijui kwa sababu kazaliwa peke yake mwanamke, maana kila kukicha hey, Jaki, Jaki, Jaki.
Hamna.
I say, nafikiri siku ambayo utakuja kuishi kwenye ile nyumba itakuwa yani ni kama mtu ambaye ametimiza ndoto yake kubwa sana, dada yangu.
Kiukweli naona kama nyie ni mmoja familia yangu.
Nashukuru sana.
Nawapenda sana.
Karibu sana kwenye familia hiyo ya upendo. Tunakupenda sana shemeji.
Nawapenda pia.
Ah, okay. Mimi nafurahi sana.
Sawa, haina shida.
Okay.
Funika ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Ukweli mimi sina kama wewe kisura, moyoni umeshika mapenzi nanogesha shallah. Yako wapi? Yako wapi? Mera pyare yako wapi? Mama
Jackie, hivi mwanamume aliotoka hapo unamuelewa? Umempendea nini? Unawezaje kwenda kuchukua takataka dampo ukaleta nyumbani kweli?
Mama jamani, yule sio takataka, yule ni binadamu kama wengine. Hebu nipe sababu za kumkataa.
Kwanza sababu za mimi kumkataa, hana elimu, hana kazi, elimu yenyewe darasa la 7, hana kazi, maisha magumu. Ukimuuliza na jina lenyewe nungu nungu. Huyu mwanaume kweli? Mimi nasemaje, mwanaume ni yule nilokuchagulia mimi. Huyu simtaki, kwa sababu hata baba yako mwenyewe akimuona hatokubaliana na hilo.
Mimi na yeye menishafuta namba zake, mwambeni afute na zangu, hata nikifa mwambieni asije msibani.
Kwangu mapenzi shakuwa vita, amani na yeye tena sitaki, nimeshasahau yalopita, alipanga kunipotezea wakati. Mwambieni bado nipo single, sina mtu tena. Nipata jali ama vunje shingo, asije kulalama, sio wake tena.
Mixing ya Java.
New